Mimi naitwa Tatu Amani.
Alright.
I'm a PR practitioner na pia mimi ni MC both corporate and wedding. Na pia mimi ni mentor. Mara nyingi zaidi nafanya mentorship programs kwa wazazi na pia wanafunzi na jamii kwa jumla.
Kawaida LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo sisi letu lengo ni kuweza kupatia inspiration, motivation, lakini pia kuweza kuongoza katika mambo unayopania kuyafanya, kuweza kuletea wageni ambao kwamba wanafanya mambo extraordinary ili uweze kupata the extra, you get out from the ordinary and you be the extraordinary person. Kubwa kama ni mara yako ya kwanza leo kutufuatilia ama kuangalia video hii, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, kwa sababu utakapofanya hivyo tutasikia raha na tutafurahi, kwa sababu the only way unaweza kutupatia support ni wewe kuview kazi zetu na kuweza kushare na watu ulionao. Kwa wale wengi ambao wanamuita kama mentor wao, kwa wale wengi ambao wanamwangalia kama bidada, mama, shangazi, I'm so sure mnajivunia kiumbe ambaye amekuja duniani kutimiza lengo la Mungu, kuacha dunia bora zaidi ya vile alivyokuja kuikuta.
But acha nikwambie, siku give up kwa sababu nilijiambia kama nitakuwa mtu yani kitu kidogo nataka ku give up, basi maisha yangu hayatasonga mbele.
Ndiyo.
Nilipambana na nashukuru niko na wazazi ambao walikuwa wananipa motisha kwamba humu maishani huhitaji kukata tamaa kabisa.
Ndiyo.
Kila ninapojiona kama ninaenda kukata tamaa najituma, najipa moyo na nimefikia hapa nilipo. Nimepitia maisha magumu zaidi. Kuna changamoto ambazo nimezipitia za kipesa, za kifedha, za kikazi, lakini bado najiambia challenges are there to make us even stronger.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far, kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat.
Right. Kwa yule ambaye hakufahamu, Bidada Tatu Amani amekulia wapi, amefanya nini, na mbali na kwamba saizi yeye ni MC na bado ni mfanyikazi wa serikali, kabla ya hayo yote, kwenye safari pale inapoanzia yako ilianza vipi, changamoto zilikuwa gani na mpaka leo ukafika hapa?
Naweza kusema mimi ni kutoka Kwale. Mimi ni mzaliwa wa Kwale, sehemu moja inaitwa Tiwi.
Alright.
Na najivunia kuwa Mtiwi, ni miongoni mwa zile sehemu ambazo zimetoa watu bora zaidi ambao naweza kusema ni kioo cha jamii kwa wengi.
Ndio.
Kwa hivyo nilizaliwa Tiwi, nikasoma Tiwi shule ya msingi na nikaenda shule ya upili ya Shimba Hills, yenyewe wakati huo inafahamika kama Mighty Shimba.
Okay. Alright.
Nilipomaliza nikajiunga na college, nikafanya diploma yangu ya journalism. Baadaye nilipomaliza nikapata kazi, nikaanza attachment kwanza katika Kenya News Agency kama mwandishi, na ni jambo ambalo sikuwa nalipenda vile, lakini kwa sababu nilikuwa na kitu natafuta nilijitahidi. Na katika attachment yangu pale nilionyesha passion kwamba mimi nataka kuwa continuity announcer, na yule supervisor pale akaniambia kwa sababu nataka kuwa mtangazaji, basi naona ni bora uweze kujiunga na KBC, Kenya Broadcasting Corporation. Nikaenda kule attachment for 3 months. Na wakati nikiwa kule basi nilikuwa msichana ambaye nilikuwa najituma. Nilikuwa msichana ambaye nilikuwa na bidii sana. Wakati nilikuwa nafanya briefs, yani zile habari kwa ufupi, na pia nilikuwa nafanya creative writing. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanafanya translation za matangazo yale ya biashara, yani commercials.
Yeah.
Nilikuwa natumika sana kutengeneza, it was so creative. Na kutokana na hilo basi kulikuwa wakati huo kulikuwa kuna jamaa mmoja anajiita Tom Kazungu.
Ndio.
Pia yeye alikuwa miongoni mwa wale producers. Kwa hivyo akaniambia, "Tatu, you are very good at what you do. Kuna station moja ambayo inafunguliwa kule nyumbani na wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Mwakwere. Sijui kama utakubali kwenda kujiunga."
Ndio.
Wakati unajua kuwa zamani ukiwa mtoto unajiona ukiongea Kidigo sijui kuna nini kuna nini. Mimi sikuwa mzuri vile wa kuongea Kidigo, licha wazazi wangu kwamba mama na baba walikuwa Wadigo.
Kidigo.
Lakini nikamwambia yes, kwa nini mimi nisiende? Pamoja na kwamba najua sijui, lakini nikamwambia naweza. Kwa hivyo nilikuwa miongoni mwa wale ambao tulianzisha kituo cha redio cha KFM, na wakati huo nilipofika nikapewa ile show ya breakfast ilikuwa inaitwa Kudzacha, na mpaka saizi Voroni, sorry. Mpaka saizi Voroni eneo ni show ambayo inashika sana. Nikafanya kazi yangu kwa bidii. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa show, Mwakwere ananipigia, "Mama, hicho sicho Chidigo." Yani like hujazungumza Kidigo, nimekosea.
Umekosea.
Na kwa sababu nilikuwa mtu ambaye nataka kuimprove kile ninachokifanya, nilikuwa tayari kujifunza. Kwa hivyo nikaletewa dictionary ya Kidigo, nikawa nasoma na show yangu ikawa nzuri. Baada ya mwaka basi Royal Media Services, kampuni ambayo naweza sema ni miongoni mwa zile kampuni kubwa za habari, wakaja kunipoach from Radio Kaya, nikaenda kwa station ambayo ilikuwa inafunguliwa Bahari FM. Nilipofika kule Pia unajua kutoka Mombasa unapenda sana mziki wa taarab nini. Kufika kule nikaulizwa, unaweza kufanya show gani? Mimi nikarudi pale pale taarab, habari, akaniambia sasa hautafanya hivyo. Utafanya drive time show. Na unajua tena drive time show ni naweza kwambia ni kama ni show mbili, breakfast na drive, ni show ambazo ndio zinafanya station ikue. Nikaambiwa nitafanya drive time show na nitafanya rumba music. Unajua I was clueless about rumba. Sijui Franco ni nani, sijui Koffi nani, na lazima niende nifanye show ni entertain watu. Kwa hivyo tukashikana na jamaa mmoja anaitwa Augustine Mramba, akanifundisha kina Koffi Olomide, kina Papa Wemba, Fally, na nilikuwa nikiingia pale, ukinisikia saa ingine pia nasokota paka Kilingala.
Papa Wemba, Fally Ipupa.
Watu wanashindwa huyu ni nani.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa safari yangu, na niliacha safari yangu wakati ambapo nilikuwa bado, yani show yangu imeweza kushika. Nilikuwa mtu ambaye natajika, mtu ambaye natambulika, lakini sikutaka nichoshe watu. Kwa hivyo nikasema itafika wakati niweze kuachana na utangazaji, niingie katika taaluma nyingine. Nashukuru hivi sasa mimi ni mfanyikazi wa serikali. Na nashukuru pale ninapofanya kazi nahudumia wananchi. Kwa hivyo it's like I'm giving back to the society.
Okay.
Yes.
Labda ushawahi kata tamaa katika jambo lako lolote. Safari yako ni nzuri na ndefu, lakini inakaa iko nywee, haina mabonde.
Mimi mabonde alikuwa, lakini sijawahi kukata tamaa.
Ndio. Okay.
Mimi nilipomaliza shule kwanza, nilipomaliza chuo cha ile college, nilipofanya journalism diploma, nilitafuta sana attachment, na Mombasa kulikuwa na radio stations nyingi, lakini kupata attachment ilikuwa shida. But acha nikwambie, siku give up, kwa sababu nilijiambia kama nitakuwa mtu yani kitu kidogo nataka ku give up, basi maisha yangu hayatasonga mbele.
Ndio.
Nilipambana na nashukuru niko na wazazi ambao walikuwa wananipa motisha kwamba humu maishani huhitaji kukata tamaa kabisa.
Ndio.
Kila ninapojiona kama ninaenda kukata tamaa, najituma, najipa moyo, na nimefikia hapa nilipo. Nimepitia maisha magumu zaidi, kuna changamoto ambazo nimezipitia za kipesa, za kifedha, za kikazi, lakini bado najiambia challenges are there to make us even stronger.
Okay.
Kwa hivyo napambana na nashukuru nilipo nimefaulu, alhamdulillah.
Mashallah, safari yako nzuri na nadhani inatia mtu moyo, lakini tukirudi katika kazi yako ambayo unafanya currently ambayo ilifanya mimi nikakufahamu as much as nilikujua katika redio, lakini pia hili kubwa ambalo nilikutafuta ni la kuweza kukaa na wanandoa ukawashereheshea mambo yao na bado ukawafurahisha. Cha kwanza, unadhani ni kwa nini kizazi tulicho nacho sasa baby baby ni nyingi kabla ya ndoa, baada ya ndoa talaka pia zapatikana kwa wingi?
Kimtazamo wangu, najua kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwa sababu nimekuwa MC wa mambo ya ndoa kwa muda mrefu na kuna masuala mengi ambayo nimekuwa nayatatua, kwa sababu kwanza acha nikwambie, licha ya kwamba mimi ni MC, siachii kazi ya ku-MC pale because I'm a communicator. I feel like I need to communicate more with the couple. So what I do, mara nyingi nikisha mtu akinibook mimi kwenda kumfanyia harusi yake, nza kuwa bwana harusi, bibi harusi, after that I have a WhatsApp group. Tunaingia kwenye WhatsApp group nia na madhumuni kushare tips ambazo zitatufanya ndoa zetu ziweze kudumu. Kama unavyojua ndoa haina mjuzi. Lakini kile kitu ambacho kupitia ile research niliyoifanya, sisi tunapenda kuiga sana. Hususan vijana wa sasa tunapenda kuiga. Alafu tunakwenda sana na pia pressure yani.
Fuata upepo.
Tunafuata upepo kwa sababu mtu fulani amefanya hivi na wewe unaona pia mimi acha nifanye. Lakini nataka kuambia hawa vijana wa siku hizi, hakuna mtu atakwenda kwenye social media aone akipigwa, ameweka video yapigwa makofi. Utaona video pale ampelekwa out, lakini labda huko out wanko sana, watajirecord lakini pale wataedit. Kwa hivyo tunafaa kuachana na maisha ya social media. You are not impressing anyone. Unafaa kuishi maisha yako na uweze kupambana. Unapata wanandoa saizi, nilikuwa na kesi moja, mwanandoa ameweza kuolewa, lakini bibi harusi anasema mimi Tatu, wakati tukidate na mume wangu alikuwa anapelekwa pizza, siku hizi naambiwa tu mimi mpike, mimi mpike, kwani mimi ni mfanyikazi? Na unamuuliza kwani wewe wakati ukiolewa ulikuwa unatarajia nini? Wewe hii ndoa ulikuwa waona ni nini hasa? Yeye anaona ndoa ni mahusiano, hajui ile package inayokuja na ndoa, kwamba ukiingia kwenye ndoa kuna wakati lazima upikie familia yako, kuna wakati lazima usafishe nyumba yako, na si tafadhali.
Na si tafadhali.
Ni jukumu lako kama mwanamke, si lazima, but kama mwanamke ni jukumu lako. Yule mume amekuoa uwe kama msaidizi wake, unaona? Kwa hivyo kuna akisema usifanye mke wangu ni kwa mapenzi yake, lakini tusitarajie ati tutaolewa twende tukalishwe pizza, tupige mapicha, tuko TikTok huko tumepiga video chumbani. Hizo ndio chanzo cha ndoa zetu zinavunjika. Alafu ndoa zetu tunazieka sana kwenye mitandao.
Okay.
Unapata mpaka watu sasa wanachangia kwenye ile ndoa yako. Labda bahati mbaya yule mumeo ama mkeo amefanya jambo fulani, ambao atakufanyaje hivyo? Na wewe kwa sababu ya ile pressure unaona mimi siwezi kufanywa hivyo.
Na taasubi sasa za kiume sasa.
Na taasubi za kiume na kike. Unaona, mambo wewe ni mrembo kwani hujafukuzwa. Ukiambiwa hivyo ni hivyo. Alafu sasa pia sasa hii kumetoka hii especially huku kwetu naona kuna yani wanawake wengi wanataka kufanywa kitchen party just because Tatu Amani aliolewa akafanywa kitchen party na yeye anataka kufanyiwa. So anatafuta mume hata kama hawajaelewana afanyiwe ile harusi kwa sababu ana marafiki ataletewa vyama, alafu pia yule mwenzake amefanyiwa ikafana, so na yeye ataka kuonesha kwamba mimi itafana bila kujua yale maisha ambayo yanamsubiri baadaye.
Kwa sababu ana marafiki, wanachama.
Kitchen party kishaisha, vyombo kishapewa na mume wa kusubiri, utafanya nini? Kwa hivyo mimi naona wasichana wa siku hizi tuachane tu na mambo ya kuiga. Tuache ile pia pressure, tuishi maisha yetu. Yule mume wa kheri akija, uwe uko tayari kuishi kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni uvumilivu, ndoa si starehe peke yake.
Ndio.
Yes.
Ni kwa nini ukaamua kuwa tofauti katika ku MC kazi zako? Sana sana wale wengi ambao wanasherehesha harusi za watu, matusi ndio kiungo muhimu, na zile mbwembwe za watu kufanya mambo ambayo kidogo kwa watoto huwa hayana usalama mzuri katika masikio yao. Kwa nini wewe ukaamua kuwa different?
Kwanza nafikiri kama nilivyokuambia, mimi ni I'm a journalist. Na kama mtu yote ambaye amefanya journalism, kuna kitu inaitwa media ethics, media law and ethics, kuna communication ethics. Yani kuna taratibu ambazo mtu yote ambaye anajaribu yani kwa jamii kuna mambo ambayo anafaa kuyazingatia.
Sasa ujumbe kwa jamii ama
Sasa mimi kulingana na yale niliyopitia katika shule, sioni kama ni sawa kutumia lugha ambayo yani naweza sema nitakuwa nafurahisha mtu mmoja, lakini my target audience mimi wakati na MC si yule mtu mmoja, hata mtoto nataka nisikize. Manake kama tunazungumzia ndoa, kuna yule mama mkongwe ambaye amekaa kwenye ndoa miaka 40, lakini kuna jambo ambalo linamkera. Je, ile lugha ambayo nitatumia huyu mama ni ile nitatumia mtoto? Kwa hivyo lazima nitumie lugha ambayo ina cut across. Nikitoka pale niwe ni mtu ambaye nimecommunicate na nimeeleweka. Na alhamdulillah, mimi ni mtu ambaye naweza sema katika career yangu hii ya MC, I have friends. Na nashukuru si marafiki tu wale ambao wananisifu kila wakati. Mimi mara nyingi huwa nakaribisha positive criticism. Nikifanya jambo fulani na kama kuna rafiki yangu yuko pale, baadaye huwa namwambia I need your feedback. Mimi ni rafiki yako, usinisifu kila wakati.
simpake mafuta
Usinipake mafuta, niambie ukweli. Ananiambia Tatu, hiki ulichokifanya ni makosa, fanya hivi. Usifanye hivi, fanya hivi. Kwa hivyo naweza sema kwamba kazi yangu kuboreka ni mchango mkubwa sana wa marafiki, mchango mkubwa sana ile audience ambayo mimi huwa nafanya MC wakiniangalia. Kitu kingine, mimi kama nilivyokuambia ni mfanyikazi wa serikali, ama PR practitioner, ni afisa wa uhusiano mwema. Kwa hivyo leo niko kule image, my image, my reputation, my dignity.
image.
Hivyo ni vitu ambavyo sitaki kuvikosea kabisa. Mimi ni mke wa mtu, leo nimeenda mbele ya hadhara na kata kiuno, seriously. Sioni kama ni sawa kuongea lugha ya matusi. Niambie, siku hizi tumeingia katika karne ya TikTok, mambo ya social media, tunasikia internet does not forget. Leo imechukuliwa clip imesambaa mpaka imefika kwa boss wangu, ananiona namna gani? Alafu mimi mwenyewe pia sidhani, unajua hii internet kama nilivyokuambia haisahau. Kesho mimi nina watoto wakubwa. Kesho mtoto wangu ameingia kwenye social media, naona mamake ndio huyu anabwata na kukatika kiuno. Ni sawa kweli? Kwa hivyo mimi kama role model kwa wengi ambao kuna watu ambao wananitazama naona mimi kama role model, sitaki waniige na zile sifa mbaya mbaya. Sitaki. Nataka wanichukue mimi kama mfano bora, na nataka kukwambia saa hizi this field iko full of good MCs. Kuna wale ambao pia wanaongea, kila mtu ana staili yake. Lakini huwa nasema mimi binafsi sitajitoa katika ule mfumo wangu kwa sababu nataka kuiga mtu fulani, especially kama najua analolifanya binafsi alinifurahishi.
Alikufurahishi.
Yule ambaye huwa anasema, yule ambaye huwa nihitaji atanifuata vile nilivyo. Yule ambaye atakuwa anataka yule mwenzangu kwa staili yake atamfuata yeye, kwa sababu kile kinampendeza kuliko hiki ninachokifanya.
Alright. Kwa dakika moja ama mbili, bibi harusi ndio huyo amekaa na bwana harusi ndio huyo anakaa.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh, and you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.
Wanakutazama, wapatie ushauri wako.
Ushauri wangu nitawaambia kitu chochote ni mapenzi. Anza na mapenzi, mpendane kikweli. Na upendo ni kukubali vile alivyo. Tujue kwamba kuna wale wenzetu wa Kristo wakienda kuoana wanaambiwa for better. Yes. Mchukue yule vile alivyo. Usimchukue labda wasema mimi nataka mtu fulani kwa sababu ana pesa. Pesa zikikatika kama sasa. Mpende yule mtu vile alivyo. Alafu katika mahusiano lazima communication ni key. Maongezi, unatoka nyumbani, zungumza na mkeo. Umechelewa kutoka kazini, mwambie mkeo ama mwambie mumeo. Kuna tatizo, mwambie. Kitu cha pili ama kitu cha tatu ni uwazi. Nyinyi wanaume utapata una mkeo ukaa naye wataka kutoa pesa, sitolea huku. Kitu gani waficha? Ukiwa muwazi kwa mkeo atakuelewa. Mimi huwa nasema kila wakati, mimi ningekuwa ni mume, ningechukua payslip yangu, mke wangu hii ndio payslip. I earn 20, yeah, nakwambia I earn 20,000.
Yes.
20,000 zile maisha ya mpanda, wamwambia mkeo labda unalipa nyumba ya rent. Mke wangu mimi nalipa shilingi 10,000. Mimi transport yangu kwenda kazini 5,000, zimbaki 5,000. Hebu nisaidie ku budget. Lakini niambie waficha, watolia pesa zako huku, mkeo ana ile taswira mume wangu CEO yeye apata laki nzima, ya kupeleka mbio sasa. Kila wakati mwateta, kila wakati mwakosana, wakati mwingine pia inabidi ufanye mambo ambayo hayaridhishi ili uweze kutimizia nani mkeo. Lakini ukiwa mwazi hakuna jambo ambalo litakoseka.
Alright.
Yes.
Wewe kama mshauri wa masuala ya ndoa, naweza sema ni lipi ambalo ulishawahi kufika katika nyumba yako mwenyewe mpaka ukaona da, ili mimi siliwezi? Na katika maisha ya kawaida tunajua ni mwanadamu, ndio zipo zile changamoto za kindoa, na kama zipo wewe huwa zinasua vipi?
Hili langu mimi litanifurahisha. Okay, changamoto ziko. Unaona wakati mkioana na mumeo ama na mkeo, mnapoingia kwenye ndoa lazima ule mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu utaona tofauti. Mimi kwanza mume wangu naweza sema hatukuwa kwa courtship muda. Unaona ile kutongoza, umeonana naye akakutongoza, mimi sikupitia hayo. Mimi yangu ilikuwa naweza kusema ni kama mtu alinifaa kwake na yeye akawa referred kwangu kwamba kuna msichana aliulizia mimi nataka kuoa. So kuna my cousin ambaye namshukuru sana, anaweza sema jambo alilolifanya ni jambo la busara. Kamwambia mimi na dadangu ana heshima, na yule bwana akaja akanitafuta, tukakutanishwa na nikamwambia niko tayari, nikaolewa. Yani sasa naweza kwambia yani sikuwa namjua sana vile. Kwa hivyo mara ya kwanza ya ndoa kuna zile tabia tu za wanaume, kuja uketi ukavua socks ukaziacha. Mimi ile ilikuwa jambo la nikera. Waona mume yani ni ile tu ankuja, mke wangu sasa saa 2, mke wangu leo alikuwa anatamani mahamri kweli ama nataka kitu fulani.
Jioni na
Na ni jioni. Yani nahitaji, yani ndio mambo yalikuwa yananikera mimi. Lakini baadaye nikakaa na mamangu akaniambia, sikiza, hiyo ndio ndoa. Na kwa sababu umekubali kuolewa, msome mumeo. Kwa hivyo hiyo naweza sema mimi kwangu ndio imekuwa changamoto. Sioni changamoto nyingine hii kukosana, sijui mmetofautiana kwa sababu ya jambo fulani. Hata mamangu pale nyumbani tutofautiana. Hata dada zangu nilozaliwa nao tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, tunakosana. Mbona alikuwa storoki pale? Kwa hivyo mimi nasema zile changamoto za kwenye ndoa ambazo unaziona si unique kwako. Unique ni ile labda upigwe, na hiyo usikubali. Kama mwanamke au mwanamume mnapigana kwenye ndoa, hiyo hairuhusiwi. Lakini hizo changamoto nyingine, hizo ni changamoto za kawaida, we pambana nazo na useme you are there to stay. Yes.
Ndoa siku hizi yasemekana wanawake ni wengi kuliko wanaume. Imetokea sababu bwana wako atakuongeza mke wa pili, wa tatu na wa nne, dini yamruhusu. Una ushauri gani?
Unajua mimi Muislamu, kuna masuala ya dini.
Ndio.
Mimi mbona sasa sikuja hapa kichwa wazi? Si kwa sababu dini imeniruhusu. Akitaka akiona yeye kuna mwanamke ambaye yamfurahisha, why not? Lakini yule Mwenyezi Mungu pia aliposema kwamba oweni wanawake wanne, aliweka vile vikwazo ama kuna taratibu za vigezo, yes, vya kufuatwa.
Vigezo
Kwa hivyo kama vile vigezo vinatekelezwa na vitatimizwa bila complaints, bila kufuatiliana, ana uhuru.
vinatekelezwa na vitatimizwa.
Lakini akijua vile vigezo haviwezi, na akatafute mswaki apige pia nsuna, arambe sahani suna, asitafute hii suna ya mke tu. Kwa hivyo yeye akijua mimi nataka kuongeza mathna, ajue kuna vile vigezo mimi nimvifuate, hawezi. Shakwambia suna nyingi nyingi sana. Nikitia chakula mimi yeye na arambe apate thawabu, akiona mswaki wa kijiti apige apate thawabu.
Jamaa, mmesikia ushauri huo. Kwa hivyo ile suna ziko nyingi, tusishike moja tu kwa familia hiyo. Hii swali nimeuliza with a reason, au real. So jana rafiki yangu mmoja alikuwa anaenda kufanya interview na bidada fulani na mambo yake, mambo ya ndoa ndoa. Nikauliza bwana, msisitize, muulize bwana. Unajua wanawake sasa kwa wengi na bibi yangu mimi hataki niongeze bwana. Sasa nimekuulizia na jibu lako unalo. Labda kwa tukimalizia, kuna yule msichana ambaye yuko pale nje anakusikiza, kijana anakusikiza, lakini yeye ni mtu wa kukata tamaa sana katika shughuli zake anazozifanya, kwa sababu anasema Tatu asingekuwa vile alishikwa mkono na Mwakwere. Tatu asingekuwa vile kuna mtu mahali alimfanya jambo fulani. So hata kazi alipata, lakini alisema alikuwa hajui, akaonyeshwa na fulani. Lakini siku hizi watu hawapeani shavu, watu hawapeani dili, watu hakuna referrals, watu hawapatiani nafasi. Hili nalo limekaa vipi kwako na kijana kama yule unamshauri afanye nini?
Mimi nitaka kuongea na huyu kijana. Kijana, utashikwa mkono kama hujitumi. Mimi naweza sema nilishikwa mkono, sikushikwa mkono yani nikapelekwa kazini, ni kwa sababu ya ile bidii yangu. Kwa hivyo jitume ili usaidike. Mimi nitapeana mfano. Okay, hapa kwetu Pwani kumekuwa na ile kasumba ya kwamba sisi hakuna makazi, makazi hatupati, kitu kama hicho. Mimi nataka kukwambia kazi zipo. Lakini sisi kama vijana tunaona labda tuseme, mimi nikishamaliza form 4 ama nikimaliza class 8 ama sasa hii nikimaliza grade 6 nishamaliza. Niambie, kuna mwenzako ambaye sasa hii anang'ang'ana na kitabu. Anasoma tu, mfano yeye anataka kufanya mambo ya tuseme engineering. Amesoma engineering akaenda university akakaa zaidi ya miaka 5 akisoma ile taaluma. Wewe umefika form 4, labda kuna wale ambao kwa kuna uwezo lakini anasema mimi sitaki kuendelea na nini na masomo. Hii kazi imekuwa advertised saa hizi, nani ambaye atachukuliwa?
Yule ambaye amemaliza shule.
Of course utasema mimi nimeachwa nje. Lakini mimi nataka kuambia vijana, chochote unachokifanya do it with passion. Chochote unachokifanya fanya kwa bidii. Jua wewe waweza sema mimi sionekani, lakini kuna mtu mahali yuwakuona. Acha nikupe hii mambo ya World Cup. Kama kuna yule kijana Metro Boy.
Metro Boy.
Alijua yule akitoka huko ataenda akawe famous. Lakini nini? Bidii. Alikuwa yufanya with passion. Yeye alikuwa yufanya kama kazi. Lakini yufanya na bidii, yani ameenjoy kusema Metro this way, Metro. Yani nilikuwa naiangalia mpaka kuna wakati nilikuwa na rafiki yangu nikamwambia, hebu angalia huyu kijana.
Just a simple word.
Alifanya with passion. Yes. Sasa sisi tuangoja sijui tupewe kazi kubwa gani. Wewe kwa mfano umeambiwa wewe kuna wale wasichana ambao wanasema mimi nilifanya engineering sijapata kazi, lakini anamwacha nifanye kazi ya nyumba. Ile kazi ya nyumba ifanye na bidii. Huwezi jua yule boss wako labda ana kampuni, yule ambaye amekuajiri kazi ya nyumbani ana kampuni, lakini anakuona watoto wake wakija ushawafanyisha homework vizuri. Uko pale labda amekwambia hebu nitaipia hii kwenye laptop haraka, you don't even complain ati silipwi salary ya hii wafanya. Kesho atakwambia mimi nina kampuni, basi njoo ofisini.
Ofisini.
Lakini vijana wa leo tunapenda shortcuts, na mimi nitaka kukwambia, pamoja na kwamba Mungu alikuwa amenipangia, labda bahati ilikuwa mimi nifikie pale niko, lakini nilijituma sana. Mimi nikiwa KBC kule, pamoja na kwamba nilikuwa nasoma briefs, nilikuwa nafanya commercials. Wakati mwingine kulikuwa kuna wale ambao wameajiriwa kwambia, Tatu, niko na hii kazi bwana, waweza kunitranslatea hapa? Kama nilikuwa nina kazi ambayo naona nimemaliza wakati wangu kuna nyumbani umefika, nitamwambia niletee mimi nikufanyie. Yani ilifika wakati paka ikawa Utatu bwana kazi yake nzuri. Huyu msichana hata ukimfanyia nini nini, waona. Nilipokuja Radio Kaya vile vile, mimi niliajiriwa pale kama presenter. Nikaajiriwa pale kama okay, continuity announcer. But mimi nilikuwa wakati mwingine nikiwa niko free, naenda kotini na collect news. I report. Nafanya nini? Na nafikiri hiyo kazi yangu nzuri ndio wale Bahari FM Royal Media walisema hapana, huyu msichana we need to poach her. Ako at least yani amejibidisha. Nilipofika kule Bahari vile vile, mimi nilikuwa nafanya on ground activation za clients. Unaambiwa sasa Tatu, leo utakwenda zako Lamu, tuna activate product fulani. Nikienda kule siendi kukaa, nikifika kule nimeenda Lamu na activate kitu fulani, lakini nabeba recorder na record feature. Yani I am killing two birds with one stone. Yani kila unachokifanya maishani kifanye kwa bidii. Usiseme mimi saizi, mimi ni yangu bwana mwenyewe nilikuwa nataka nikaajiriwe kwenye TV. Saa hizi uko hapa, kile kidogo unachokifanya ukafanya nini? Saa hii tuko katika content creation. Vijana anafanya leo yafanya, kesho hamna follower, asha give up. Ifanye na bidii. Wewe yule yule follower mmoja hujui ataambia nani na nani na nani. Na ukifanya jiulize, hii content yangu ambayo naifanya na iko na impact, impact yake ni gani?
Impact yake ni gani?
Ukiona iko na impact, don't give up. Kuna mtu tu mmoja yukufuatilia mahali, kama vile ambavyo sema mimi umenifuatilia. Kuna mtu mmoja tu yuko pale yukufuatilia, atasema hapana, huyu kijana mimi naona saizi yuafaa kwenda kwa mainstream media, ako na bidii sana. Hivyo ndio utakuwa. Chochote kile fanya kwa bidii. Wewe ni salonist, songa vizuri. Leo una client mmoja, kesho una mmoja, kesho atatembea mahali, mbona songo wapi? Msichana mwingine kwa mahali fulani, hebu twendeni, twendeni. Na ndio hivyo mambo yanafanya nini?
Yanakuwa.
Yanakuwa, yanafunguka na utakuwa successful in life. So don't give up.
Alright, thank you so much. Nafikiri hamasa imekufikia pale ulipo. Tatu alijaribu akaweza. Wewe pia uwezo wa kujaribu uweze kufana zaidi ya yeye upo nao. Sisi wote tunaambiwa masani haya 12 asubuhi, 12 jioni. Lakini mbona mwingine tajiri mwingine maskini? Jiulize alafu ujijibu. Au sio? Hiyo ndio ilikuwa time yetu na Tatu Amani, bidada fulani VMC, lakini nataka nimpe dakika ino moja ya yeye kutupatia UMC wake wakati yuko jukwaani, ashereheshe LavishHat TV show na pia afunge show ino na akuambie wewe uweze kusubscribe. Thank you so much. That has been my time. Tumwachie bidada afanye ya kwake.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, hii unaoitazama ni LavishHat TV, na kwa hivi sasa basi nataka kukwambia kuna kipindi hewani, ikiwa ni nia na madhumuni zaidi ni kukumentor wewe ambaye unaweza kutazama. Nataka kukwambia kitu kimoja, kila unapotazama unapata elimu. Kwa hivyo hakikisha kila wakati unaiangalia LavishHat TV, na iwapo na maoni ama maoni ya aina yoyote ya kuboresha kipindi hiki, basi nakwambia yatume pale chini, ataweza kuyazingatia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kule mtaani ulipo, kwa jirani, kwa rafiki, basi eneza injili kwamba LavishHat TV ndio maskani bora zaidi yako wewe na mimi, ili tuweze kujifunza na tuweze kujipa motisha ya kuendelea na maisha zaidi. Mimi ni Tatu Amani, asante kwa kunitazama.
Instagram, Facebook, YouTube, Twitter.
Okay, Facebook mimi naitwa Tatu Amani, though I am not that active.
Okay.
Yes, lakini kuna kitu ambacho na mipango kwamba kitaanza na nitakuwa active. TikTok ni Tatu Amani, Instagram ni T_Amani, Twitter T_Amani. Kwa hivyo naomba muweze kufuata, kuna mengi mazuri. Kama sasa hivi kuna jambo fulani ambalo nalitengeneza na inshallah in 3 days time nafikiri itakuwa on air. Tunataka kuangalia couples during Ramadan, especially married couples. Unajua saizi kuna wale ambao tena mimi my target is wale ambao waliolewa kabla mwezi mmoja kabla Ramadhani. Unajua kuna wale wengine waolewa na hawajui kupika. Nataka kuonesha watu waliolewa na mwezi mmoja na wanaandaa. Wengine wanasema ukiolewa kazi ni kwenda kupika tu, hata upati nafasi ya ibada. Kuna watu ambao mimi nimeficha pale ndani ni watu ambao ni maarufu na wanafanya ibada zao wakiwa na wake zao na wanapata muda wa kuongea, wanapata muda wa Qur'an. Kwa hivyo kuna kitu fulani kinakujia, sitaki kumaliza, I don't want to preempt. Yani nilikuwa nakupa tu wewe stay glued, hakikisha you are tuned na unafuatilia zaidi kwa my channels. Hayo ni mambo ambayo yatakufaidisha.
Kwa hivyo you are coming up with a project in 3 days time ambao
In 3 days I'm working on it. In fact I'm working on it. Nishapata baadhi ya clips, kwa hivyo najaribu kuziedit, ni mix na nitakuwa nazieka, na nina imani kwamba wewe kijana utaweza kufuatilia. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wana mpango kwamba wataka kuingia kwenye ndoa, especially wanawake, sijui mimi nikiolewa, sijui nitaambiwa nikapike mahamri, nitapikwa vitumbua. Sasa hutaki kukiboresha hiyo ndoa yako, hicho kitumbua kina shida gani? Si hata nyumbani unakula. Ila wengi saizi ni kuchat tu, wanataka mama zao wapikie. Yaani ndoa ni tamu, mimi nakwambia, bora upate the right person. Ukipata the wrong person then too bad, lakini Mungu pia atakupa the right person at the right time. Na kama hujapata, don't give up. Endelea na maisha, atakuja tu.
huwezi pata the fake person ama the not the right person then ukamtengeza kwa the right
Waweza. In fact, if you get the wrong person, just drag him to the right side.
side.
Kila mtu ana weaknesses zake. Kila mtu ana changamoto zake. Hata mimi sasa nimeolewa na changamoto zangu. Lakini yule mume niliye naye anafanya nini? Asivumilia. In fact nyingine anaziboresha. Na yeye pia ana changamoto zake. Nikiona hiki sipendi, tunaboreshana. Lakini nyinyi vijana wa siku hizi mwataka ready made. Aje ni mzuri huyo, ana all the qualities of a woman. Huyo utampata huko peponi.
Microwave. Alright, thank you so much. Nasema sana kati ya sisi vijana wengi unaotuona tuko mainstream au tunang'ang'ana kufika pale juu ni kwa sababu tuliweza kukumbatia madhaifu yetu, ndio maana tuko pale tulipo. Wewe pia unaweza. No one is perfect. Mwanadamu alishaambiwa kabisa since day one hatuko kamili. Thank you so much. Ni LavishHat CEO. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. That's been our time. Cheers. Usiniambie kuna.
Ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey, Hey, yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.